Fahamu kuwa Allah ameridhia dini yetu tukufu ya Uislamu, na yeyote mwenye kujisalimisha na akatekeleza wajibu wa dini ya Kiislamu, mtu huyo ni mtukufu, mtu huyo ni bora, mtu huyo anatekeleza wajibu wa Mola wake. Watu wasitosheke kuwa mtu amekuwa yeye Muislamu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akatosheka na akida kuwa hiyo ndiyo dini yake, kwa kuwa yeye ametokana na Uislamu, babu zake ni Waislamu, familia yake ni Waislamu, akatosheka kuwa yeye ni Muislamu, akawa anachagua baadhi ya mambo na mambo mengine akawa anaacha. Bado hujakamilisha Uislamu wako, lazima uwe tayari kufata na kuelekezeka na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ra'sul amri al-islam, ra'sul amri al-islam, kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Wa umuduhu as-salah, na nguzo iliyokuwa kubwa yenye kuisimamisha huo Uislamu wenyewe ni sala. Waislamu, turudi, ebu tuswali. Wengi tunazembea kusali. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepatapo kusema, as-salatu miftahu kulli khairin, swala ndiyo ufunguo wa kila kheri. Ukitaka kheri yoyote, basi wewe ielekee sala, swali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akishikwa na mazito, akishikwa na furaha, anaona njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala si jambo lolote isipokuwa ni swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepatapo kumwambia moja ya masahaba wake aliposema, salli, swali ndugu yangu, fa inna salata shifaun, hakika ya sala ni ponyo. Mimi na nyinyi tunapata matatizo, tunapata misukosuko, tunapata mitihani ya kupwa na kujaa. Hebu tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuswali. Watu wafahamu kuwa mtu akiwa anaswali moja kwa moja anazungumza na Allah aliyetukuka na utukufu. Tena Allah anakujibu herufi moja moja pale ambapo wewe unaposimama katika kisimamo chako, unaporukuu katika rukuu yako, unaposujudu katika sijida yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu kwa herufi moja moja. Yoyote anayetaka kuongea na Allah aje katika sala, na sala iathirike kwake kuwa mtu huyu anasali, ndiyo atakuta natija kuwa yeye yupo karibu na Allah, na Allah ni msikivu kwa matamshi yake ya herufi za Qur'ani. Ndugu zangu, huenda ukawa hilo usilijue kupitia maneno matukufu yasema.
Allah mwenyewe katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema haya yafuatayo: qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa liabdi ma saala. Qasamtu salata, mimi Allah nimeigawanya sala kati yangu na kati ya mja wangu nusu mbili, waliabdi ma saala, na ninahakikisha mja wangu atapata yale ambayo anayoyaomba akiwa katika sala.